Sasa hili likae sawa. Hili likae sawa, mechi tuirudie vizuri. Kwa sababu huwezi ukaingiza matokeo, yani mimi naongoza alafu uingiza nimepigwa, yani unipigishe kwa makusudi. Sawa, mimi ndio natoka damu ya pua. Wewe unamalizaje pambano kisa natoka damu ya pua?
Dokta alivyokuja kukuhudumia alisemaje?
Dokta akasema endelea kupigana, na akamwambia refari huyu anaendelea. Dokta akamwambia refari anaendelea. Dokta, refari anamaliza pambano, anamaliza nini?
Ulikuwa unatakaje labda?
Si mechi ilikuwa inaisha hiyo? Mechi haitakiwi ingie box leg. Kwa sababu refa kaharibu mchezo, refa kaharibu mchezo. Mechi haitakiwi ingie box leg. Refa kaharibu mchezo.
Mpinzani niliweza kumpiga katika raundi zote. Cha ajabu nilishangaa refari akaja akakata pambano katika raundi ya 8 ambayo tulikuwa tunacheza raundi 10. Alipokata pambano akimaanisha kwamba mimi nimepigwa tayari kwa TKO, technical knockout. Mimi nilibaki nilishangaa. Baada ya hapo tulimuuliza ni kwa nini, alitoa kigezo cha kusema kwamba mimi natoka na damu nyingi puani. Kwa kama damu zinanitoka puani ndio sababu ya yeye kukata pambano. Nikamwambia refari, kwani mimi hizo damu nimeanza kutoka raundi ya ngapi? Damu nimeanza kutoka raundi ya 3, lakini mpinzani nimeendelea kumpiga mpaka raundi ya 8. Japo sawa tunapigana, lakini ukiangalia scorecard mimi ndio nayeongoza. Nimefika raundi ya 8, refari unakuja unakata pambano. Umetumia vigezo gani kukata pambano? Katika mapambano ya dabi kama haya ni main card. Refari alijibu tu kiubishi kutokana na yeye yuko katika crew kubwa, commission imemzunguka, kadai kwamba nimekata pambano, nimekuokoa. Umekata pambano, umeniokoa. Unamuokoaje mtu anayeongoza pambano? Ukiangalia raundi ya 8 ambayo ndio raundi ya mwisho, mimi ndio nimetoka naiongoza bado. Nampiga sana mpinzani, nampiga target nyingi za kichwani, nampiga ngumi nyingi. Wewe refari unakuja unakata pambano kwa nini? Sasa ni vitu ambavyo vingine tukawa mimi sijavifahamu nini kinaendelea. Baada ya pambano kuisha, sasa ndio watu wananiambia refari kapewa pesa ili aweze kumaliza pambano lako. Ina maana refari amepokea rushwa ili aweze kunipigisha. Mimi ile sikuitilia maanani sana, nikasema sio kweli. Kwa refari kachukua pesa pale pale ulingoni na kazihesabu na kazionyesha juu. Nikasema sio kweli. Katika kutulia kwanza kutafuta tafuta klipu ndio tukazipata video zenye refari amechukua pesa anakwenda kushangilia na mpinzani. Sasa ni jambo lenye nikawa sijalielewa, kumbe ina maana sababu ya mimi kupoteza pambano ni refari tamaa za fedha ndio zinampelekea yeye anipotezeshe mimi pambano kwa lazima. Nishaingia commission ya TPBRC, kwa ni mazungumzo ambayo yanaendelea yako mezani, ina maana yakiwezekana kumalizika ki uongozi yatamalizika, yasipomalizika itabidi tutaingia kwenye ngazi kuu, itabidi mpaka TAKUKURU tutawagusa, kwa sababu ni jambo linawahusu sana kwa asilimia kubwa, sababu mchezo wa ngumi watu tunawekeza hela nyingi sana.
Na kwa mujibu wa TPBRC wenyewe wanasemaje sasa baada ya hili kulifikisha mezani kwao?
Nadhani TPBRC viongozi walikwenda Jumatatu, management yangu ilikwenda Jumatatu, lakini nao TPBRC walitusukuma kwa commission ambayo inasimamia mkanda wa PSC, ambayo ile commission inayosimamia mkanda wa PSC ni miongoni mwa mzee wetu mmoja ambaye anatokea Mpanda hapo hapo, mzee Emmanuel Mlundwa. Yule mzee ndio naweza nikasema ndio ni kama rais wa ule mkanda wa PIC, ambaye aliniomba sana, ile pambano lilikuwa halina mkanda, lakini aliniomba sana tuuchezee mkanda wake kwa ajili ya kuendelea kutangaza. Nikamwambia mzee wangu haina tatizo, wewe ni wa nyumbani, mkanda tunachezea. Lakini cha ajabu hata yeye aliyoyafanya, naona kama ana kitu ndani yake kwa ajili yangu, mpaka nashindwa kumuelewa yule mzee anakuwa na mapungufu gani binafsi. Kitu alichokifanya ni kitu chenye kinaonyesha dhahiri ana chuki binafsi na mimi, kwa sababu ukiangalia mimi nimepiga na mapambano mengi sana ya Ulaya, sheria zote za ngumi nazijua. Tunakwenda kupigana, mimi nimevaa glove ambayo inahusika kupigania pambano, nimevaa glove oz 10, mpinzani wamemvisha glove oz 8 ndogo ambayo sio sheria. Glove oz 10 anaanzia kuvaa bondia kilo 60, kilo 67 mpaka huko kilo 76. Glove oz 8 kuanzia hizi kilo ndogo ndogo kilo 66 kushuka au kilo 65 50 na kuendelea, au wanawake kilo ndogo hizi nao pia ndio wanazochezea, lakini mpinzani wakamvisha zile glove. Mimi naamini Katavi ni mkoa mkubwa, ni mkoa mkubwa, una michezo, una sanaa mbalimbali. Kama hivyo vitu vipo, basi wahusika wa michezo wapo, umeona viongozi wa michezo, yani wakina afisa utamaduni, sanaa na michezo wapo, Wakuu wa mikoa wapo. Hii ni issue ya kimkoa, tunawakilisha mkoa, tunawakilisha taifa. Nao pia wanapaswa kushirikiana na mimi kwenye hili, kulipazia sauti. Wao wakilipazia sauti, kwa sababu kama wanashindwa kunielewa, kunipa haki zangu, basi hata sisi mkoani kwetu kuna watu wa TAKUKURU na video si zipo zinaonekana, video zipo zinaonekana, kuna watu wa TAKUKURU, basi ni bora walisimamie wao sasa hili swala. Kama mtu anaenda jela, bora aendage jela, kwa sababu haiwezekani mimi na invest a lot of money, lakini watu wanakuja kuniharibia shughuli zangu. Mimi nimewekeza pesa kujiandaa tu na pambano, nimewekeza pesa, nimewekeza nguvu. Bondia nakaa asili nafanya mazoezi kwa ajili ya kulinda kilo, nasafiri kwenda milimani, nasafiri kwenda mapolini, nasafiri kwenda mpaka Zanzibar ajili ya kuweka kambi, kujiandaa kufanya mazoezi kwenye maji, mazoezi makali, mradi tu mechi nije nishinde. Alafu refari anakuja ananiuza kwa vipande vya fedha. Yaani refari anakuwa Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu kwa vipande vya fedha.